Wakae na neno la Mungu wajifunze. Lakini leo na kesho yuko kule, leo na kesho yuko Mbagala, kule waliogesha watu mpaka huku sehemu za asili, yule ndio anafanya vizuri, anahubiri vizuri, kule walifanya hivi na hivi na hivi. Yaani mnaangalia watu, mnapotosha neno la Mungu kama Bwana alivyofundisha. Watu wanahangaika na imani, hawatulii. Tulia, usikilize. Kama umefika mahali umeamini, umekubali, umepokea kwamba hapa ndipo nitakula neno la Mungu, ndipo ukae, ndipo ule neno la Mungu, ndipo ujifunze na uongezeke viwango, ziwe chini. Lazima tuwe hivyo, tubadilike. Tusipobadilika Bwana anatushangaa, anasikitika. Hebu tuende kwenye maandiko. Sijasoma maandiko, niko natirika. Hebu tusome maandiko sasa tuone Yesu naye anasemaje. Soma katika Injili ya Mathayo. Priska. Soma katika Injili ya Mathayo mtakatifu. Mathayo sura 7 mstari 21 hadi 29. Anzia 21.
Amina. Mstari wa 21 neno la Bwana linasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakaye katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Umefika 29?
Bado.
Ngoja, endelea.
Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga.
Hapo. Pointi kubwa iko hapo. Basi kila asikiaye maneno yangu. Haya, tulisikie neno la Mungu, tukae na neno la Mungu. Twende mama.
Mstari wa 29, kwa maana alikuwa akiwafundisha mwenye amri, wala si kama waandishi wao. Amina.
Amina. Barikiwe mama. Barikiwe sana. Mungu akubariki kwa kusoma vizuri. Barikiwe sana. Naona ni Yesu mwenyewe anasema maneno haya kutoka mstari wa 21. Anasema si kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Mungu. Ndio maana tupo makanisani tunakusanyika. Ni wengi tunakusanyika makanisani. Lakini si wote tutakaomwona Mungu kufuatana na kuto kulitii neno la Mungu, kuto kumsikiza Yesu anayotaka. Yesu ametufundisha neno lake katika Biblia tunasoma, lakini hatutendi kama anavyotaka yeye. Hatufanyi kama hivyo. Ndio maana hapa Yesu Kristo anasema tunamfananisha mtu mwenye na mtu mwenye akili, mtu anayejenga nyumba katika mwamba, amechimba chini, msingi wake uko imara. Tunamfananisha na mtu mwenye akili ambaye amejenga nyumba yake vizuri, hata upepo ulipokuja na mvua havikubomolewa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo upepo na mvua unayokuja ni mambo mengi ambayo watu wameokoka, lakini ni watu wenye kuhangaika, ni watu wenye kuzagazagana imani ovyo ovyo, wanaacha kutulia wasikilize mahali walipo, wakae na neno la Mungu wajifunze. Lakini leo na kesho yuko kule, leo na kesho yuko Mbagala, kule waliogesha watu mpaka huku sehemu za asili, yule ndio anafanya vizuri, anahubiri vizuri, kule walifanya hivi na hivi na hivi. Yaani mnaangalia watu, mnapotosha neno la Mungu kama Bwana alivyofundisha. Watu wanahangaika na imani, hawatulii. Tulia, usikilize. Kama umefika mahali umeamini, umekubali, umepokea kwamba hapa ndipo nitakula neno la Mungu, ndipo ukae, ndipo ule neno la Mungu, ndipo ujifunze na uongezeke viwango, ziwe chini. Usiwe kama mwanamke mpumbavu, kama mtu mjinga ambaye amejenga nyumba yake kwenye mchanga. Yesu Kristo anataka wale wanamsikiliza. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wanasikiliza imani ovyo ovyo, wanapenda imani mbalimbali, akisikia huku, oh, amekimbia. Oh, hapana. Kama umeridhika kwamba nitakaa mahali hapa, kaa mahali hapa, fundishwe na baba yetu Bishop Kalinga. Mafundisho yako vizuri, najua Ibra anaelewa sana mafundisho yako vizuri, akufundishe uongezeke viwango, ukue, uongezeke, ukawe mtumishi wa Mungu, mtumikie Mungu. Hata Yesu akirudi akute kwa salama. Sio imani za kujichanganya. Na anataka mpaka mafuta, wamebeba maji kichwani, wamefanya nini? Ya nini hayo? Yesu anayeponya ni peke yake. Ni Yesu original, ni Yesu anayeponya, ni Yesu anayeokoa peke yake, sio mwanadamu. Hatuwezi tukamchanganya Yesu na vitendea kazi. Na hapa ukisoma katika Hii Mathayo 7, Mathayo 7, no, Mathayo 7 mstari 15. Hapa nasema jihadharini na manabii wa uongo wanawajia wamevaa nguo, kumbe ni manabii wa uongo. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu soma hapo tuone nadhani.
Mathayo 7 mstari wa 15, neno la Bwana linasema jihadharini na manabii wa uongo.
7 Yes.
Watu wanaowaijia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Anatosha.
Mina.
Jihadharini na manabii wa uongo. Sasa hivi kumejaa unabii mkubwa, kumejaa mambo ya ajabu. Watu wanaamini mtume na nabii, mtume amemwambia. Acheni propaganda sasa hivi. Injili sasa hivi inahubiriwa injili ya nguvu. Kuna watumishi wa kweli na si watumishi wa kweli. Ni lazima tujilinde, ni lazima tujiangalie. Tunapoongezeka viwango vya kiroho, lazima tuangalie. Lazima tuone kwamba huyu mtu kweli neno ni kweli. Amemshika uchawi baba yako na mama yako. Sasa kwa nini akukuroga pale pale wakati wa mdogo? Kanisa. Yesu mwenyewe anasema maneno haya kutoka mstari wa 21. Anasema si kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Mungu. Ndio maana tupo makanisani tunakusanyika. Ni wengi tunakusanyika makanisani. Lakini si wote tutakaomwona Mungu kufuatana na kuto kulitii neno la Mungu, kuto kumsikiza Yesu anayotaka. Yesu ametufundisha neno lake katika Biblia tunasoma, lakini hatutendi kama anavyotaka yeye. Hatufanyi kama hivyo. Ndio maana hapa Yesu Kristo anasema tunamfananisha mtu mwenye na mtu mwenye akili, mtu anayejenga nyumba katika mwamba, amechimba chini, msingi wake uko imara. Tunamfananisha na mtu mwenye akili ambaye amejenga nyumba yake vizuri, hata upepo ulipokuja na mvua havikubomolewa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo upepo na mvua unayokuja ni mambo mengi ambayo watu wameokoka, lakini ni watu wenye kuhangaika, ni watu wenye kuzagazagana imani ovyo ovyo, wanaacha kutulia, wasikilize mahali walipo, wakae na neno la Mungu wajifunze. Lakini leo na kesho yuko kule, leo na kesho yuko Mbagala, kule waliogesha watu mpaka huku sehemu za asili, yule ndio anafanya vizuri, anahubiri vizuri, kule walifanya hivi na hivi na hivi. Yani mnaangalia watu, mnapotosha neno la Mungu kama Bwana alivyofundisha. Watu wanahangaika na imani, hawatulii. Tulia, usikilize. Kama umefika mahali umeamini, umekubali, umepokea kwamba hapa ndipo nitakula neno la Mungu, ndipo ukae, ndipo ule neno la Mungu, ndipo ujifunze na uongezeke viwango, usiwe chini. Usiwe kama mwanamke mpumbavu, kama mtu mjinga ambaye amejenga nyumba yake kwenye mchanga. Mwingine anasema kajenga, mfano akajenga nyumba kwenye mchanga, mvua ilipokuja ikaja ikaiangusha nyumba ikabomoa, wakapata anguko kubwa, hasara kubwa. Sasa wewe umeokoka vizuri, umekuwa mtumishi wa Mungu vizuri, unamtumikia Mungu, lakini huongezeki viwango, haubadiliki. Wewe ni kutenda madhambi, unakusanya vyura, unakusanya vikorokoro, unafanya vitu vyake ya namna. Kwa nini ufanye vitu kama hivyo? Unatakiwa kusimama, unatakiwa kuongezeka, unatakiwa kubadilika, unatakiwa kuwa mtakatifu, kumcha Mungu, unatakiwa kusikiliza maneno ya Mungu yakae ndani yako. Yesu Kristo anataka wale wanamsikiliza. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wanasikiliza imani ovyo ovyo, wanapenda imani mbalimbali, akisikia huku, oh, amekimbia. Oh, hapana. Kama umeridhika kwamba nitakaa mahali hapa, kaa mahali hapa, fundishwe na Baba.